Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine cha michezo ya muda huu ambao tunaangalia muda huu ili tuweze kuwaletea michezo hii ambayo inakuwa ni mizuri zaidi. Lakini hatuna mambo mengi zaidi ya kutazama mechi ya leo ambayo ni Namungo na vs Simba Sport Club, yani Simba vs Namungo saa 1 usiku utachezwa hiyo mechi kali. Hiyo ni mechi kali kati ya Simba Sport Club na Namungo, timu ya Majaliwa hiyo, waziri mkuu. Okay, kama unavyonijuaga mimi uongeaji wangu ni wa haraka haraka, mtazamaji na msikilizaji wa Vumbua TV online. Mimi hapa naitwa Fabidigo wa Vumbua TV, kila siku mnanifahamu, sauti hii sio ngeni kwenu. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ya, katika habari ya leo hatuna mengi zaidi ya kutazama mechi kali kati ya Namungo na Simba Sport Club katika uwanja wa Taifa saa 1 usiku, ambayo hiyo mechi inakuja pale ambapo unaona kwamba yani Simba Sport Club pamoja na Namungo ni mechi itakayochezwa saa 1 usiku. Saa 1 usiku kutakuwepo na mechi kali kati ya Namungo na Simba Sport Club ambaye ni mechi ambayo itakuwa ni ya ligi kuu katika mzunguko wa pili. Hii Namungo na Simba Sport Club ni kwamba hiyo mechi inakuwa ni ngumu kwa sababu kila timu inataka ushindi. Lakini kitu cha kwanza, Simba Sport Club wanataka ubingwa, Namungo wanataka wajiweke katika hatua nzuri ya kutoshuka daraja. Katika hiyo tumepita katika makocha na mwongeaji wa Simba Manara akasema yuko poa na yuko freshi, mwendo ni ule ule wa kupiga nyavu tu, yani lengo lao ni kupiga nyavu tu hadi kieleweke, kama alivyosema Manara kwamba hakuna mpinzani katika ligi kuu, japokuwa walifeli kuchukua ile kombe la Mapinduzi, lakini sasa hivi kwa macho meupe au macho ya mbele sana wanaangalia ligi kuu, maana ndio itakayowafanya waende kucheza klabu bingwa Afrika. Wamesema kuna lengo lingine zaidi ya kupiga kila timu inayokuja mbele yao, itakayotoa draw ni bahati yao, lakini lengo kubwa la Simba ni kushinda kama ilivyokuwa Liverpool ya Uingereza. Okay, katika maongezi hayo tumeongea na Manara na kujitapa maneno mengi sana, lakini turudi katika ile kitu tulichofanya kuandaa hapa habari. Tumeandaa habari kwa ajili ya First 11 ya Simba, kuiangalia First 11 ya Simba sababu kwenye kichwa cha habari kimesema First 11 ya Simba. Okay, katika kocha wa Simba huyu anaitwa Steven, amekuja amefungwa mechi moja tangu aje, mechi zote ameshinda, hajatoa draw hata moja, amefungwa tu Mapinduzi kule mechi moja. Historia yake inaonekana ni nzuri, rekodi yake inaonekana ni nzuri katika Simba Sport Club. Je, leo ataendelea kupiga timu? Okay. Yote kwa yote, hapa tupo katika viwanja au studio za Vumbua TV, lakini katika habari ya leo First 11 ya Simba kama kocha alivyokitoa katika tovuti yao ya Simba Sport Club, namba moja atakuwa anaitwa mchezaji wa kwanza namba moja anaitwa kama vile vile anaitwa Beno Kakolanya, namba 2 Kapombe, namba 3 amecheza Huseni Muhammad Huseni, so tumemzoea Tisha Barando maana nimesumbuka kumsoma Muhammad Huseni. Namba 4 kama kawa kule nyuma ni vile vile, namba 4 amecheza Lastonyoni, namba 5 Pascal Wawa, namba 6 Mkude, namba 7 kacheza Dilunga, namba 10, namba 7 kacheza Dilunga, namba 8 kacheza jamaa moja hapa anajiita huyu Shibobo, namba 9 kacheza Kagere, 10 kacheza Boko, 11 kacheza Chama. Hicho ni kikosi ambacho amepanga leo kocha wa Simba Sport Club. Katika hicho kikosi naona mimi ni mwendo ule ule, Simba wanataka ushindi, wameweka wote wanaojua. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.